Katika vyakula bora vinne duniani maini yapo pia, lakini utaona siku hizi watu wanaenda kuchukua multivitamin lakini wanaacha kula maini. Maini ni superfood, ni chakula ambacho ni kizuri sana, hasa ukipika kwenye mafuta ya ng'ombe, beef tallow. Utapata vitamini A vya kutosha kuliko kwenye karoti, kuliko kwenye gunia la karoti, kuliko popote. Sawa, yale mafuta ya tallow yanasaidia kuabsorb na kuassimilate fatty soluble vitamins hapo ndani. Kumbuka vitamin A zinazopatikana kwenye maini kwa kiwango kingi, vitamini D, E and K, vyote hizi ni fat soluble vitamin. Vitu vingine vinavyopatikana kwenye maini ni vitamini B vyote, vitamini C, vitamini D, vitamini E, vitamini K, omega 3, kuna choline, kuna selenium, kuna zinc, kuna potassium, phosphorus, manganese, kuna iron ya kutosha, kuna copper, kuna chromium, kuna calcium, kuna magnesium. Hii inafanya kinakuwa chakula bora kuliko vyote zaidi. Na hasa wanawake wanaosumbuliwa na matatizo ya chunusi, sijui acne, mambo ya hormone. Hem, jaribu kutumia maini alafu uone matokeo yake. Okay? Yeah. Kuna a lot of zinc mwele copper kama alivyosema, inakusaidia sana hasa kwa wanaume ku regulate testosterone, nguvu za kiume, kurekebisha matatizo mengi ya tumbo. Okay? Na kula maini haimaanishi kwamba unakula sumu za wanyama. Okay? Kumbuka ini ni organ inayosaidia kufanya detox na sio hormone, ni sio organ inayotunza uchafu. So inasaidia kwenye kuprocess na kuneutralize tu sumu, okay, na kuzitupa nje kupitia bile au mkojo. Sawa. So ng'ombe, and in fact ng'ombe hali matakataka kama tunavyokula sisi. Ng'ombe hali sumu, ng'ombe hali hizi junks ambazo tunakula sisi. Okay? Yeah. So watu wote wa rika zote, wanawake, sijui wanaume, hasa wamama wenye mimba, mtumieni zile. It's not a lot of vitamins, a lot. Ni folate, mnatafuta kwenye supplement zipo, ni dense, ni nutrients dense food kabisa ambayo tunatakiwa kula kila siku. Yaani unjue usipite hata mara mbili ujala kama uchumi wako unaruhusu. Okay? Yaani itakusaidia sana. Unapopikia pikia mafuta, sawa? Pikia mafuta. Usipikie tu vitu ambavyo eti kwa sababu sitaki yenye mafuta and stuff. No, no, no. You don't need that. Tupikie mafuta ili uweze kuabsorb hivyo vitamini A, okay? Vitamini D and everything ambacho kipo hapo ndani. So kula maini bana. Maini ni super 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 food. Na inakusaidia pia kwenye seli zako, uzalishaji wa heme iron ya kutosha, uweze kutransport oxygen, kusafirisha oxygen kwa kiwango kikubwa sana, a lot of nutrients and stuff. Yeah, so mwili wako unakuwa unafunguka, metabolism yako inakuwa very high, you feel good, una feel umeshiba. It's the best best food kama unapambana na matatizo ya hormone, matatizo ya nguvu yote ya uzazi. Okay? Yeah. Lakini wengi wanaharibu tu kwa kupikia mafuta mabaya, wengi wanachoma juu wanapaka mafuta ya mbegu, ni changamoto inakuja hapo. Sawa. Lakini unatakiwa kuenjoy maini ya mnyama yoyote yule. Ila kama binadamu, anyway, sijui maana wanakula matakataka, but enjoy ya wanyama, we are moving.